Hello, shalom. Mungu akubariki popote pale unaposikia sauti hii. Jina langu ni Atanas Claus na namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee ambaye ametupatia nafasi nyingine tena siku ya leo kujumuika pamoja ili kushirikishana mambo mbalimbali kwa ajili ya kujenga ufalme wake na kujenga imani zetu ndani yetu na kuongeza maarifa katika mioyo yetu katika kumwendea yeye. Inawezekana umekuwa ukipitia mambo mbalimbali, changamoto za hapa na pale, umekuwa ukiomba lakini umefika mahali ukaona kama Mungu hayupo pamoja na wewe, ukaona kama uwepo wa Mungu juu yako umeondoka, labda ukaanza kujihukumu, kwa nini mimi nipitie changamoto hizi na hizi? Je, Mungu yuko wapi? Ama Mungu hanioni? Lakini ninalo neno kwa ajili yako siku ya leo. Katika Yeremia 1 mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa unapigana na maadui zako, unapigana changamoto mbalimbali, misukosuko. Wakati huo wote unaweza usione uwepo wa Mungu, usione kama kuna msaada juu yako, lakini liko neno la Mungu ambalo linasema nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Maadui zako watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Nini kitafanya wasishinde, wasikushinde? Ni kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Na ukirudi nyuma katika mstari ule, mstari wa 8, Yeremia 1 mstari wa 8 anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa ni sentensi ile ile ambayo Mungu anarudia kwamba nipo pamoja nawe, nipo pamoja nawe, nipo pamoja nawe ili nikuokoe. Kwa maana yeye ni Mungu au anayeokoa watu wake. Katika changamoto, shida yote ambayo utapitia ama unapitia wakati huu, kitu cha kwanza na cha msingi ni kufuta machozi na kumwangalia Mungu, kujikaza, kuinuka. Shida inapokuja, wengi wanakata tamaa kwamba basi mimi hii itakuwa ni hivi hivi, sitaweza. Wanakata tamaa, kunaingia kujihukumu ndani yao, kujiona kama wao ni wakosaji sana kuliko wengine. Hichi kitu kinafanya mtu akose imani na Mungu wake, kwa sababu anaamini ya kwamba Mungu ameshamwacha pengine, au Mungu hamuoni, au pengine Mungu labda hayupo. Lakini hii yote ni kwa sababu mara nyingi huwa hatutengenezi mazingira mazuri ya Mungu kutusaidia. Hatumpi mlango, hatumpi nafasi ili Mungu aingilie kati katika mapito yetu. Kitu gani kinamzuia Mungu? Mara nyingi ni ule uoga ndani yetu. Unaweza kuwa na jaribu limeinuka mbele yako, kitakachofanya ushindwe kupata ushindi sio kwa sababu Mungu hayupo, bali ni ule uoga, ule uthubutu wa kufanya maamuzi fulani, kufanya jambo fulani, ile nguvu ya kuingia kwenye maombi unapopitia changamoto, mapito mbalimbali. Wengi wanapopitia majaribu au hali fulani wanaacha kabisa mambo ya Mungu. Huenda yupo kwenye wokovu, anza katamani hata aende kwa waganga, aende kwa watu wa dunia, aende kwenye miungu ili apate msaada. Wengi wanakosa ule uvumilivu, na wakati mwingine wanakuwa hawana neno la kuwavusha katika hali anayopitia. Kwa cha msingi katika kila jambo ambalo analipitia ni kuangalia neno la Mungu linasemaje katika hali ninayopitia. Je, kuna neno la kuvusha, neno la kutoa katika hiyo hali na kupeleka hali nyingine nzuri?
Kwa wengi tunatembea wenyewe hatuna neno la kutusaidia katika changamoto zetu zinapotokea, zinapoinuka majaribu mbalimbali. Hatuna neno la kusimamia, hatuna neno kutoka kwa Mungu. Mungu amesema nini juu ya hiyo shida yako? Kwa hiyo tunapishana sana na miujiza yetu, tunapishana baraka, tunapishana ushindi katika mapito yetu, kwa sababu hatuna neno la kutuongoza, hatuna neno la kutupa mwongozo sahihi. Biblia katika Yoshua 1 ile mstari wa 9, Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 9, Mungu anamwambia Yoshua, je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa hapa juu Mungu ameanza na kusema, je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Kwa ule moyo wa ushujaa, ule ujasiri ndio uliobeba ushindi siku zote. Katika kila jambo unalopitia, ukiwa jasiri lazima asilimia kubwa utashinda. Ila ukiwa na uoga ni ngumu hata Mungu kukusaidia, kwa sababu inaweza ikawa bahari iko mbele yako na Mungu amesema ya kwamba nyosha fimbo, maji yatagawanyika. Umesha bahari, umenyosha fimbo yako na maji yamegawanyika, yameacha njia katikati. Kama sio jasiri hauwezi ukavuka, licha ya kuwa Mungu ameshakufanyia njia. Kama una ujasiri, kama kuna uoga ndani yako, hauwezi ukavuka pale ukiamini kwamba huenda haya maji yakarudi tena yakanizamisha nikafa. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanyia njia, akakuwekea njia nyeupe, lakini ukashindwa kuvuka, ukashindwa kutoka kwenye yale matatizo, kutoka kwenye ile hali. Nini kinafanya ushindwe kutoka? Sio kwamba Mungu hajafanya au Mungu hakuoni. Mungu amefanya kwa upande wake asilimia zote, ila imebakia wewe kuwa tu na ujasiri. Kwa ujasiri utakufanya uvuke katika sehemu za hatari, wewe utavuka pasipo shida. Mungu anamsisitiza Yoshua ya kwamba je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa kila unakoenda wanadamu, Mungu yupo pamoja na sisi. Haijalishi wewe hauko na Mungu, ila Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi upo kwenye dhambi, haijalishi chochote ambacho unapitia, lakini Mungu yupo pamoja na sisi. Japokuwa sisi muda mwingine hatupo pamoja na Mungu, tumemwacha, tumegeukia ya dunia, lakini bado Mungu anatupenda, Mungu anaturehemu. Kwa hiyo cha msingi ni kuongeza ujasiri ndani yetu. Changamoto zinaweza zikaturudisha nyuma kiimani, zinaweza zikatufanya tujihukumu, tujione sisi hatufai na kila kitu. Lakini Biblia katika Mithali inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile ambacho unajinenea ndani yako ndivyo kitakavyokuwa ama kilivyokuwa. Kwa hiyo ogopa sana kujiona kama wewe ni dhaifu, kujiona kama hufai, kujiona hivi na vile. Jikaze, ongeza ujasiri, ongeza imani. Mungu yupo pamoja na wewe, atakupigania. Kila hali ambayo unapitia, hakuna chochote ambacho adui atakibadilisha, ama hakuna chochote ambacho adui anaweza kuzuia mpango wa Mungu usitimizwe maishani mwako, lile kusudi ambalo Mungu aliliandaa kwa ajili yako. Hakuna chochote kinachoweza kubadili. Kwa namna gani? Unaweza ukaona vita inainuka mbele yako, lakini neno la kulishikilia ni kwamba hakuna kitakachobadili kusudi la Mungu ndani yako, lazima litimizwe.
Haijalishi saizi wanakurudisha nyuma, kuna roho, kuna nguvu zinakuvuta usiendelee, usonge mbele. Lakini shika neno hili siku ya leo, hakuna kitakachozuia kusudi la Mungu lisitimizwe maishani mwako. Chochote ambacho kitaingilia ajenda za Mungu ndani yako, ni Mungu ndo atashuka kukupigania, sio wewe. Kwa maana hiyo, kuna wakati ambao Mungu wakati ananiita, kuna vita ambayo kwa imeinuka juu yangu. Anavyosema vita haimaanishi vita na mapepo ama wachawi ama kitu gani. Iliinuka vita na huyu ambaye tunasema ni shetani ama Lucifer. Kwa maana hiyo, ufalme wa giza wanakuwa wanatujua, wanatufahamu nini tumebeba, nini kiko mbele yetu. Kwa hiyo wanajaribu kupambana na kusudi la Mungu ndani yetu lisitimizwe, lisizilike, lisionekane, lisizae matunda. Kwa hiyo ikainuka vita juu yangu. Wakati huo ni kama mwezi mmoja tu tokea nimempokea Yesu, tokea natembea kwenye wokovu, tokea Mungu ameniita rasmi kwa ajili ya kazi yake. Siku moja ambayo ilikusudiwa, nikiwa chumbani kwangu, ghafla macho yanafunguka na nikakiona kiumbe mbele yangu mfano wa mwanadamu. Kwa wakati ule sikuelewa hichi kitu ni kitu gani. Kiliibuka kutokea chini ya ardhi, kikaibuka na kikasimama mbele yangu chumbani kwangu. Na ile sehemu mpaka leo naifahamu, na huwa naona, nikiangalia huwa nasema hapa kuna kitu kilifanyika siku fulani. Na ile tarehe nikaa nimeiandika kwamba kuna kiumbe kiliibuka kwa mara ya kwanza, nachukuliwa katika maono ya waziwazi. Kiumbe kinatokeza chini ya ardhi kinasimama mbele yangu, na huyu mtu alikuwa amevaa mavazi meusi kuanzia juu mpaka chini. Hakuna kitu cheupe kinachong'aa katika mwili wake, kuanzia juu mpaka chini. Alikuwa amevaa ni kama nguo fulani nyeusi afu zinang'aa, ni safi sana mpaka chini, kiatu kieusi, na mikononi alikuwa amevaa na amefunika kwa gloves nyeusi. Kwa kila kitu, hakuna kucha nyeupe au chochote ambacho kiwa kinaonekana tofauti na rangi nyeusi, isipokuwa labda pengine ni yale macho, lakini asilimia kubwa alikuwa muonekano wake ni amevaa vitu vyeusi na nywele zake ni nyeusi, kila kitu. Nikamtazama yule mwanadamu ambao sielewi ametokea nini kinaendelea, sielewi. Na wakati naanza kumwangalia huyu ni nani, nikagundua kwamba kuna kitu kinaendelea. Ile natafakari nini kinaendelea, nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikatoka pale ambapo niko chumbani. Wakati naondoka, kabla sijaondoka, yule mtu aliondoka pale, alipotea ghafla. Alivyopotea nikachukuliwa, nikaondoka, kwa maana ya kwamba mwili ulibaki pale chumbani, lakini roho ilitoka. Nikaingia katika ulimwengu wa roho, nikapelekwa mahali katika anga la kwanza, mbingu ya kwanza. Nikasimama katika mbingu ya kwanza. Eneo lile ni hewani, lakini nimesimama, sijui inawezekana vipi, lakini nikasimama pale katika mbingu ya kwanza juu kabisa. Pande zote nazoziangalia ni giza. Sielewi hapa ni wapi na nini kinaendelea na kwa nini niko hapa. Haikuchukua muda nikaanza kupewa taarifa kuna malaika anashuka kutoka mbinguni. Kwa nikasema, wow, kama ni malaika ngoja niangalie ni malaika nani anashuka. Kwa ghafla nikaona mbingu inafunguka na anashuka yule malaika. Taratibu sana, hana wasiwasi, hana mashaka, hana haraka yoyote. Kwa nikamwangalia namsubiri afike, ashuke pale ambapo mimi nimesimama nipo. Kwa akashuka taratibu, Mpaka pale alivyotua pale ambapo nilikuwepo, alisimama mbele yangu na sauti ikasikika, Roho wa Mungu akaniambia huyo ni malaika mkuu Mikaeli. Kwa nikasema ha, wow, kwa hiyo huyu ni malaika ambao nimekuwa nikimsikia, malaika mkuu, malaika mkuu, malaika, kwa hiyo ndo huyo. Kwa hiyo nikawa na ile shauku ya kumuona na kusikia ama kumfahamu. Kwa hiyo ikawa ni shauku na furaha ya kukutana na huyu malaika ambao nimekuwa nikimsikia siku zote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia huyu ni malaika Mikaeli. Kwa hiyo nilipojua kwamba huyu ni malaika Mikaeli, nikasimama sasa, nikatulia kusikiliza au kuona nini kinaendelea. Yule malaika akaniambia, akatoa sauti moja kubwa kwa namna ya kibinadamu. Ile sauti hakuna mtu anaweza akawa na ile sauti, ni sauti kubwa sana sana sana. Nikiongea sauti kubwa ni sauti kubwa na ilikuwa ni nzito. Aliongea sentensi moja akisema ya kwamba, ninanukuu, alisema usiogope, nipo pamoja nawe, nitakupigania. Alipomaliza hii sentensi, usiogope, nipo pamoja nawe, nitakupigania, hakuendelea kingine. Aliondoka akaanza kurudi juu mbinguni. Alisema maneno hayo tu. Alivyoondoka nikaingia, nikarudi sasa katika namna ya pale ambapo nilikuwa mwanzo chumbani. Nilivyorudishwa, ghafla macho yakafunguka, nikaona viumbe vikiibuka tena chini ya ardhi, mapepo, jeshi la mapepo, mmoja baada ya mwingine wanainuka mbele yangu, moja, mbili, tatu, 10,000 mpaka ni watu wengi, ni jeshi kubwa sana la mapepo linainuka, mwisho wake hauonekani. Wako mbele yangu na wananongonezana, wanaongea. Mimi najiuliza hawa wanaongea nini? Roho Mtakatifu akaniambia hawa hapa wanachokijadili, ajenda yao kubwa, wanasema ya kwamba wanataka wakuue kabla huduma yako haijaanza kufanya kazi. Watahakikisha wanakuua kabla huduma yako haijaanza kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu utawatia hasara kubwa katika ufalme wao. Kwa lengo lao wanataka kupoteze mapema kabla hujawatia hasara. Kwa nikasema kumbe ndo ajenda yao. Wakati ule nawaangalia wale, ukawa unarudia ule mstari ndani yangu, malaika ambao ametoka kuniambia muda mchache ya kwamba usiogope, nipo pamoja nawe nitaka. Kwa hivyo nilivyokumbuka ule mstari nikawa na ujasiri, wala sikuwa na uoga, japokuwa majeshi yalikuwa ni wengi mbele yangu na mimi sina silaha yoyote. Kwa sikuogopa, nikawa na ujasiri, nikawa tunafanya kama kuwacheka, kama na enjoy fulani, na waangalia tu mbele yangu. Sekunde, muda si muda, sielewi nini kilitokea, lakini ile vita, wale mapepo, ile jeshi lilianguka chini. Sielewi namna gani. Ila nikakuta mmoja bado hakuna aliyemgusa. Wote wakaanguka chini na kuanguka, kwa maana walikufa. Ndani ya sekunde jeshi zima likateketea, yale mapepo ambayo yaliinuka. Lakini haikuishia pale. Bado shetani alituma majeshi mengine. Amekuwa akituma roho mbalimbali ili kunishambulia. Amekuwa akituma mizimu, majoka fulani yanayotisha makubwa, misili ya chatu. Amekuwa akituma roho mbalimbali za kutisha. Muda mwingine nikawa nakutana na majini uso kwa uso, unapambana nayo. Haya yote nilikuwa nayashinda, sio kwa sababu nilikuwa na nguvu au ni muombaji sana, ila nilishika ile neno ambalo niliambiwa, usiogope, nipo pamoja nawe, nitakupigania. Kwa hiyo yale maneno ambayo nilikuwa natembea nayo ndio mpaka sasa yananipa ujasiri. Hakuna chochote ambacho nitakiogopa, ambayo hakuna chochote ambacho kitainuka mbele yangu. Ikiwa ni mapepo nimekutana nayo, ikiwa ni wachawi nimekutana nayo, ikiwa ni mizimu nimekutana nayo, ikiwa ni roho za kuzimu nyingi nimekutana nayo, ikiwa ni Lucifer shetani mwenyewe, Nimekutana naye karibia mara mbili, akinitokea, akitaka kunishambulia, kunivamia. Na sio kwamba yeye alinitokea kwamba yeye ndo alipigana na mimi. Alikuwa akinitokea anatuma roho, afu yeye anakaa mahali ananiangalia, anaangalia vita. Kwa hiyo amekuwa akituma vitu vingi sana kunishambulia, kunimaliza, lakini mpaka sasa unavyoona huduma inaanza kuinuka, kuonekana, bado nipo hai. Nini? Kwa nini niko hai? Ni kwa sababu kuna neno, kuna agano Mungu alisema, niko pamoja na wewe, nitakupigania, Kwa hiyo ninachotembea nacho mimi ni ule mstari ambao malaika Mikaeli kupitia, ambayo Mungu kupitia malaika wake Mikaeli, malaika mkuu, aliniletea. Kwa natembea na ule mstari, nina neno la kunivusha katika hali yoyote ambayo itainuka katika maisha yangu. Nina ujasiri wa kusonga mbele katika changamoto yoyote nitakayopitia, kwa sababu kuna neno ambalo linanitia nguvu, linaniwezesha. Kwa hata we leo Mungu anasema kupitia neno lake ya kwamba usiogope, nipo pamoja na wewe, asema Bwana. Wao watapigana na wewe, watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Shika neno hili katika Yeremia 1:19, Yeremia 1 mstari wa 8, Yoshua 1 mstari wa 8, wa 9. Mungu anasema sentensi ile ile ya kwamba niko pamoja na wewe, nipo pamoja na wewe, nitakupigania, asema Bwana Mungu wako, ili akuokoe. Mungu akubariki sana, na naamini kuanzia sasa utatembea kama mshindi. Hautatembea tena kama yule mtu mnyonge. Mungu akutie nguvu, akuinue, akuwezeshe, akufanikishe katika hali unazopitia na utakazopitia. Mungu anyoshe mkono wake, akuokoe, akuvushe. Mungu alitume neno lake, ikiwa ni kwenye maono, ikiwa kwenye ndoto. Mungu kwa namna yoyote aseme na wewe, akupe neno la kuvusha, la kukutoa katika hiyo hali unayopitia. Changamoto hazijaanza leo, wala wewe sio wa kwanza kupitia hayo ambayo unapitia. Kikubwa, mwambie Mungu akupe neno la kuvusha, akupe nguvu, akupe neno litakupa nguvu, neno litakupa mwangaza, litakupa mwanga. Wakati wote lile neno litakusaidia. Mungu anaweza kukupa neno moja lakini likaishi na wewe miaka yote, maisha yote duniani, kama vile ambavyo alinipa mimi mpaka leo ninatembea na ile neno ya kwamba atanipigania, yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo haijalishi hali yote itatokea, naamini kwamba Mungu yupo pamoja na mimi, atanipigania. Ushindi upo, nina uhakika. Kwa kile kitu kinampa Mungu nguvu ya kutenda, kinampa mlango, nafasi ya Mungu kufanya. Mungu akubariki sana na tukutane katika sehemu ijayo. Mungu akipenda na akitujalia uzima. Usiache kulike, kusubscribe, comment, share. Watumie watu mbalimbali wawili watatu, wajulishe, wafahamishe, wakaribishe, waalike kujiunga na chaneli hii ili wasipitwe na mafundisho ya neno la Mungu na mambo mbalimbali ambayo Mungu atajalia kuyaachilia kwa majira na nyakati ambazo atakusudia kwa ajili ya watu wake. Mungu akubariki na nashukuru kwa ajili ya muda wako. Asante. Mungu akuinue, akulinde, akutunze katika jina la Yesu Kristo. Amen.